إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أوصيكم ونفسي بتقوى الله فقد فاز المتقون. قال الله عز وجل: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. وقال سبحانه: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. جعلني الله وإياكم من الفائزين. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ndugu zangu Waislamu, na wahusieni na kujihusia nafsi yangu, tushikamane na takwa Allah, tujilazimisheni kukaa ndani ya sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na muongozo wa Qur'an, kitabu cha Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ambacho hakina shaka na ndiyo uongofu wa wanadamu. Na vile vile tumuige na tumfuate mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam ambaye ndiye mfano bora na kielelezo cha kutuongoza sisi katika maisha yetu yote, na amefaulu yule aliyemfanya mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuwa ndiyo kiigizo chake. Taqwa Allah, ndugu zangu, daiman saa zote yatakiwa tuhusiane, hasatan katika ulimwengu huu tunaoishi leo, ulimwengu wa fitna, ulimwengu ambao umetudanganya wengi, tukajipata tumeghafilika na yale yanayotusubiri baada ya maisha haya. Wengi tuangalia tu dhahiri ya ulimwengu vile mambo yanavyokwenda, lakini yale ambayo hatuyajui yanayotusubiri katika maisha ya baada ya kuondoka kwetu duniani tumeghafilika nayo. Ndio utaona katika dunia hii tunaoishi ni ya maajabu. Wale wema huitwa ni waovu na wale waovu wakasifiwa kuwa ndio wema, wale wa kweli wakafanywa kuwa ni warongo na wale warongo wakafanywa kuwa ni wakweli. Yaani mambo yamebadilika, miguu imekuwa sasa iko juu na kichwa kiko chini. Wale waaminifu ndio wamekuwa ndio wenye khiana na wale makhain ndio wanaoaminiwa. Yaani imefika mahali ikiwa mtu kwenye siku yake atamkumbuka Mola wake na ajue kwamba yeye ni Muislamu na la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah ipo ndani ya moyo wake, na atatekeleza swala zake tano kwa wakati wake, na afunge mwezi wake mtukufu wa Ramadhani, na ikifika wakati wa haji atoe zaka, na aende zake haji anapokuwa na uwezo, na aweze kuishi na watu vizuri, ahifadhi tumbo lake asile haram, ahifadhi macho yake asiangalie haram, ahifadhi mikono yake isichukue cha wenyewe vya haram, ahifadhi ulimi wake kuzungumza machafu na maovu. Kwa kweli huyu amejitambua na abaki katika njia hiyo na mstari huo mpaka siku atakapokuenda kuonana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametutaka katika surat Ali Imran aliposema, ya ayyuhalladhina amanu Ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutun illa wa antum muslimun, mcheni Mwenyezi Mungu, fanyeni yale yanayomfurahisha Allah, acheni yale yanayomuudhi Allah. Hiyo ndio taqwa, haqqa taqwa. Ya alladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wala tamutunna, hakikisheni hamtakufa illa wa antum muslimun, ila mutakufa nyinyi ni Waislamu, muondoke duniani mkiwa nyinyi ni Waislamu vile vile kama mlivyoishi Waislamu. Kwenye aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida, mwogopeni Mola wenu, ogopeni kufanya yale ambayo yatamkasirisha Allah Subhanahu wa Ta'ala, fanyeni yale ambayo yatakuwa ni kinga baina yenu na adhabu ya Mola wenu. Waqulu qawlan sadida, na muzungumze yaliyo mazuri. Yuslih lakum a'malakum, Mwenyezi Mungu atawatengezea mambo yenu. Wayaghfir lakum dhunubakum, na atawasamehe dhambi zenu. Waman yutii llaha wa rasulahu faqad faza fawzan adhima, yule atakayeishi hapa duniani akiwa katika kumtii Mola wake, yani kumtii Mwenyezi Mungu na mtume wake, faqad faza fawzan adhima, huyo ndiye aliyefaulu. Na sote tuombe tuwe ni miongoni mwa waliofaulu. Na ndugu zangu, tusidanganyike, kufaulu ni uondoke duniani Mungu yuko radhi na wewe, na kesho uingizwe janna. Faman zuhziha 'anil nar wa udkhila aljanna faqad faz wama alhayatu dunya illa mata'ul ghurur. Yule siku hiyo atakayeepushwa na moto apelekwe peponi, huyo ndiye aliyefaulu. Sote yatakiwa macho yetu yawe huko na akili zetu na nyoyo zetu tufikirie yale ya mbeleni ambao ni ya milele. Tusende katika adhabu ya Mola wetu, twendeni katika rehma zake Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hili ndilo ambalo lafaa daima mtu ajiangalie nafsi yake na kujifanyia muhasaba. Ndugu zangu, mada yetu ya leo kwa kweli hii khutba ni endelezo ya khutba iliyotangulia kwa wale walioswali kwenye msikiti huu, kwenye khutba yetu ambayo imebeba anwani haya ndiyo tunaopangiwa na sheitani. Wako watu walikuwa hapa, tulizungumza khutba hii mipango ya wafuasi wa Iblisi na kundi lao lote na namna wanavyowapangia wanadamu njama za kuwaharibia maisha yao, njama za kutaka kuwavunja au kuharibu ile misingi. Maana msingi wa mwanadamu ukisha kuuvunja ushamuharibu kila kitu. Kwa hivyo wanalenga watoto, maana watoto wadogo ukisha kuwalenga na uharibu itikadi zao, uharibu fikra zao, uharibu tabia zao, hao watakuwa katika hali iliyokuwa mbaya, yani watakulia katika yale waliobebeshwa. Na kina nani wanaoyafanya hao? Ni wale wote ambao ni maadui wa Mwenyezi Mungu. Ibilisi na kundi lake wanataka kuubadilisha huu ulimwengu wote, watu waende kinyume na amri ya Mola wao, watu waende kinyume na yale Mwenyezi Mungu aliyowapangia waja wake. Mwenyezi Mungu ametuleta duniani tumwabudu yeye peke yake, wao wataka sisi tumshirikishe Allah. Mwenyezi Mungu ametuleta duniani tuwe ni wenye kutenda mema, wao wataka sisi tuyatende maovu. Mwenyezi Mungu ametuleta duniani akatuhalalishia vilivyo vizuri na kutuharamishia vilivyo vibaya, wao wanataka sisi tuyafanye yale mabaya na tuyaache yale mazuri. Tukazungumzia Charles Law, yani kanuni ya watoto ambayo imepangwa na wa Magharibi. Tulieleza kwa urefu na jinsi gani wanavyowalenga watoto wetu ili kuwatoa katika maadili. Tukayazungumza mengi, lakini jumla yote ilikuwa ni masala zaidi ya mambo ya uchafu na qaumu Lut, mambo ya qaumu Lut, ya waume kwa waume na wake kwa wake, na kwamba watoto wapewe freedom yao, wapewe nafasi ya kujichagulia jinsia wanazotaka wao. Mtoto kuanzia miaka 4 ana uhuru wa kujichagulia jinsia, awe mke ama awe mume. Na nyote sasa hivi muko na mitandao kwenye mikono yenu, mtu anaweza kuingia katika YouTube ama akaingia kwa Google na akaweza kupata haya maarifa.
Na vizuri Muislamu leo awe anajua kile kinachoendelea. Tusiishi kama watu tu wa kukaa, yanayoendelea dhidi yetu hatuna habari nayo. Muislamu lazima katika ulimwengu anaoishi ajue kile kinachopangwa kwa ajili ya dini yake na familia yake na watoto wake. Kwa hivyo hayo ndio walioyapanga na wanaoyadhamiria, na tayari yameanza katika baadhi ya dual kupitishwa kanuni kama hizo, kanuni za elimu ya ngono ndani ya mashule yetu, watoto wafundishwe mapema, eti wakidai kwamba ndio wapate kujua. Na sote tumezaliwa wadogo, mambo yale yakifika muda wake hakuna anayehitaji kufundishwa. Lakini imekuwa leo hayo ndio wanaoyazungumza, lakini malengo makuu ndugu zangu ni kutaka kuharibiwa. Leo mtoto wa kike chini ya miaka 17 wao wasema fanya naye lolote ila ndoa tu. Girlfriend wako mchukue, wataka uende ukafanye chochote na yeye fanya, ni free yake yeye na yako pia mkielewana, lakini ndoa haramu. Yani ikiwa ni masala ya kuoa, kwa nini wamuoa mtoto chini ya miaka 17? Lakini kuzini naye ni sawa, kufanya naye mambo ya kaumu Lut ni sawa, kufanya naye uchafu wa aina yoyote ni sawa, yeye mwenyewe kujistarehesha na chochote anachotaka ni sawa. Mpaka wakaandika sana, tuliyazungumza haya kwamba mtoto wa miaka 2 mpaka miaka 4 ana haki ya kujistarehesha mwenyewe atakavyo na asiulizwe, na akifika miaka 4 mpaka miaka 17 ana haki ya kustarehe na yoyote na asiulizwe, lakini ndoa tu ni haram. Ndio yale niliwaambia, yale mazuri wao huyafanya ndio mabaya. Yani leo wewe ukaoa hata yani haya yamepitishwa, ukaoa kokote leo chini ya miaka 17 utakwenda jela tu. Lakini ukishikwa umezini naye, si mmeelewana, hakuna hatia wala hufungi wala hujafanya jambo lolote. Lakini ukiwa umemuoa basi unaweza kushtakiwa. Hizo ndizo kanuni walizotupangia na mengi yaliyozungumzwa, ili tusipoteze muda wetu. Tulibakisha maneno ambayo ni muhimu kueleza Waislamu, lakini kwa bahati mbaya muda uliisha. Nikaahidi kwamba hutuba hii itaendelea kuja kukamilisha kipande cha pili. Ndio hivi leo nataka kuzungumza yale ambayo sikuyazungumza siku zile, lakini tutakaa kidogo alafu tuendelee na hayo kwenye hutuba yetu ya pili. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Astaghfirullah. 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 Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah wa ba'd. Ndugu zangu, ya wajibu ni yapi kwa umma wa Kiislamu juu ya njama kama hizi tunazopangiwa na maibilisi na machafu kama haya ya kuharibu watoto wetu na familia zetu, ya kuharibu dini zetu na tabia zetu? Sisi kama umma wa Kiislamu wajibu wetu ni nini? Ndio naanza. Jambo la kwanza ndugu zangu ni kueneza hili jambo na kuwafahamisha watu waelewe, nashrul wa'i, awareness. Unajua saa nyingine ili kujua kipi unachotakiwa kukifanya mpaka ujue ni kipi kinachoendelea. Sasa kuna baadhi ya watu hata hivi kwenye khutba watasema, Sheikh atupotezea muda bwana, tunakwenda msikitini tukumbushe maaya ya sala na saumu, atuletee habari hata hatuzielewi, azungumza nini huyu? Muislamu lazima ujue kinachoendelea. Kama haya mwayaona si muhimu kuzungumziwa watu kuelezwa, ya muhimu ni yapi? Zaidi ya kwamba leo twalengwa sisi kuharibiwa itikadi, kuharibiwa imani, kuharibiwa akhlaq, ndio tufe makafiri tukachomwe kesho jahannam. Kama haya si muhimu watu kuelezwa, yapi ambayo nyinyi muona ni muhimu? Tueleze lipi ndio muone kwamba sasa hii ndio dini. Lakini hawa wanaotuambia mambo, Waislamu lazima tufanye nashrul wa'i, kwanza watu waelewe.
Na jukumu hili ndugu zangu, kwanza kabisa ni kwa wale walio kwenye manabir, walio kwenye mimbar, wale mashekhe. Kwa hisani zenu mashekhe, kama mwanisikiliza, umma leo wamechoka kusikiliza tofauti zenu. Watu watoka nyumbani wakaenda kuswali Ijumaa, wataka kusikiliza ni lipi la muhimu linalotuhusu sisi kama Waislamu. Maalasaf, atakwenda atakaa nusu saa zile, shekhe kwenye mimbar nusu saa hiyo amponda shekhe mwenzake. Na la ajabu ni wale wanaosikiliza. Hivi hamwezi mmoja wenu akasimama akamwambia, hebu kwa hisani yako kama huna kutuambia nyamaza, hatujakuja hapa sisi kuja kukusikiliza wewe ukimtaja fulani. Wewe kama una vita na fulani, nenda ukaongee naye fulani. Sisi tumeacha makazi kuja kutekeleza amri ya Mungu leo Ijumaa, tupate chakula cha roho, tupate yale ambayo hatuyajui tuyajue, yale tuliyoyasahau tukumbushwe, tumkumbuke Mola wetu na dini yetu, tuelezwe yanayotakiwa kufanya. Sasa wewe watueleza habari za watu, na haya wallahi ndivyo alivyo. Lakini maala asaf sisi pia tuko kwenye majukumu makubwa sana. Sheikh atasimama, atashambulia watu, atashambulia vyama, atashambulia magrupu mpaka khutba itaisha, na nyote mumkama msikiliza. Hamwezi mkwambia kwa sani yako stop, sisi tunataka kusikiliza qala Allahu wa qala Rasulullah. So mimi nawaambia mashekhe, umma leo unahitaji kujua yale yanayoendelea, yale ambayo ni ya misingi, yanaogusa itikadi zao na ibada zao na tabia zao na familia zao, yanaodhuru, aidha yanaweza yale yakiwadhuru yakawafanya waondoke duniani, sio Waislamu, wende wakaingie jahannam. Haya ndiyo ambayo kwa hisani zenu mashekhe wetu umma wanahitaji kusikiliza. Hatumechoka kuja kusikiliza tofauti zenu, tofauti ambazo hazeshi miaka na miaka, hazitujengei, hazituvunjii, hazituinui, yani maneno ya kuzungumzwa kila siku, watu wamechoka. Kwa hivyo ikiwa kuna wale ambao tutawaambia hili kwanza ni mashehe wetu na maduati, wao waangalie ni yapi ambayo ni ya muhimu yapewe kipaumbele, ni yapi ambayo ni ile first priority kuzungumziwa umma, ni yapi? Waambieni umma hili lahitajika, hili halihitajiki. Mambo yanayofungamana na dini zao, itikadi zao, tuache kuja kuwachanganya watu kila siku na masala ya tofauti zenu, tofauti ambazo zimeanzia miaka na miaka na hazitoisha mpaka kiama kitasimama. Nyinyi mumo hapo hapo kila mwaka, maneno ni hayo tu, tofauti zenu, hili lafaa, huwa sema hafai. Yake tuheshimianeni. Hii dini ni pana zaidi ya yale yote uliyosoma wewe. Hii dini ya Allah ni pana zaidi ya sisi sote, zaidi ya mimi na wewe na mwingine yeyote, na tuichukua tu kutoka kwa Qur'ani na mafundisho ya Mtume sallam. Lakini sisi tumetofautiana fahamu. Unaweza ukaelewa jambo nikaelewa tofauti. Ni kuheshimu kwa unalofahamu wewe, ni heshimu kwa ninalofahamu mimi. Sisi hatuko pacha kwa lazima tuwe kopi moja. Mambo ya copy paste hakuna. Mambo ya kuwa ulivyo wewe lazima watu wote wawe kama wewe, wasipokuwa kama wewe, wewe nani watu wote wawe kama wewe? Sisi mtu ni mmoja tu. Umemuelewa Mtume kwa ufahamu wako, na mimi nimemuelewa huyo huyo Mtume kwa ufahamu wangu. Tukielewana ni sawa. Na ili muelewe Waislamu kwamba yale ambayo tumeelewana kwayo ni mengi kuliko yale ambayo tumetofautiana. Mbona haya mengi tulioelewana na tukaafikiana hayatushikanishi tukafanya mambo pamoja? Mbona yale kidogo tuko tayari kupigana sisi na kutengana? Kwa hiyo ikiwa tumetofautiana, pia tofauti zipo, wala hazikuanza leo wala haziishi. Heshimu rai yangu ni heshimu rai yako, kwenye tulioafikiana tusonge mbele kwa pamoja, lakini umma wetu ufaidike. Kwa hiyo ashabul manabir ni jukumu lao kueleza Waislamu kupitia khutba za mimbar, kupitia semina zifanywe, mutamarat, nadawat, mukhayamat za vijana, wao watawaeleza watu mpaka watu waelewe kinachoendelea ni kipi. Hilo ni la kwanza. Jambo la pili ni viongozi wetu, viongozi na hususan ndugu zangu wale ambao watapewa majukumu katika wizara za taalimu, za education, ni lazima wajue wanachopangiwa. Si kila linalokuja likikaliwa kwenye baraza la taalimu Basi lapita tu. Na wakati mwingine utaona hata kwenye haya makongamano makubwa yanayofanywa ulimwenguni kuhusu education, watachukuliwa watu viongozi walafi wende wakakaa kule, hamu yao ni kula tu. Pengine watu wazungumze yamelala, hupitishwa mambo tu kule limelala hivi, ushoga upite, hala haya, watoto wafundishwe mambo ya seksi, yeye ashakula kuku amekaa kwenye kiti. Yahe kule pelekeni watu waliofungua macho, watu wanaojua kwa mimi nimeondoka kwenye nchi ya Kenya kuja hapa kokote pale na akilisha umma usiopungua milioni 40. Watoto wao ndio watakaodhurika, watakaopitishia mtu atakwenda kule apewe kuku kisha alale. Kisha tuseme tuliwakilisha, tulipeleka wawakilishi wetu kule. Wale mliowawakilisha ni roho, ni jitu, hamu yao yote kutembea tu. Yeye shaingia kwenye ndege bwana, tulikuwa kwenye ndege bwana, tukapelekwa 5 star, tukapewa kuku, hamu yake kuku tu. Akija hapa atawaeleza nini? Watakwenda kulala kule, kutapitishwa mambo. Kwa hiyo haya ndio yale tunazungumza kila siku. Na hapa hapa naongeza jambo la tatu kwa sababu ya wakati, ndio tukasema hata wale mashekhe waliotoa fatwa kwamba viongozi Waislamu wafaa kwenda bunge, moja katika malengo yao ni hayo, kwamba kule bunge mkienda, yatakapozungumzwa mambo ili yapitishwe kwa umma, na nidhamu huangalia watu wengi wakikubaliana na jambo, basi pelekeni watu wenye akili, wenye dini, watakaoumwa na dini yao, ndio wakiona mambo kama haya ya upuzi ya kaumu Luti, ya mambo ya wanawake kwa wanawake na mengineo, waweze kutoa sauti zao. Msipeleke watu wenye kwenda kusinzia kule, msipeleke watu wasiojua hata kuzungumza, hajui hata kusema, atapelekwa bunge. Pelekeni watu wenye ghera na dini yao, ndio wakifika kule tuone kwamba lile ambalo wanawachuoni walilihalalisha waingie bunge kwa maslahi ya umma, tuyaone hao maslahi. Kumezungumza lolote, kama vile ilivyokuja ile mswada wa ugaidi, tungekuwa sote tuko ndani leo, maana ilikuwa wewe kufanya lolote gaidi, lakini alhamdulillah ulipingwa. Na mambo haya hayana Muislamu. Nataka niwaambie viongozi takriban, yani wengi katika viongozi wetu wa Afrika, haya mambo hawayakubali. Ni mambo yanayokwenda kinyume na ubinadamu. Toka lini Sheikh mwanamume akaolewa? Ilianzaje? Haya mambo yazungumzwa kwenye vitabu kuhusu watu waliolaaniwa kwenye vitabu vya Mwenyezi Mungu, si Taurati, si Injili, si Zabur, si Quran. Hawa ni kaumu Lut, watu waliolaaniwa. Vipi jambo kama hili litiwe katika maisha ya watu na lionekane ni jambo la kawaida, liingie kila mahali, kwenye mashule yetu, liingie kwenye maholi yetu, liingie kwenye serikali zetu, mpaka kwenye viwanda vya mpira pia ushoga. Haya ni mambo gani haya? Haya mambo lazima watu wayapinge. Ndio tukasema nukta ya pili ama ya tatu ni kwamba wale wanaopelekwa bunge kule wawe ni watu wenye akili zao, watu wanaojielewa, watu wanaoumwa na dini, ndio waweze kuzungumza dhidi ya yale wanaopangiwa jamii zao na umma wao. Na jambo la nne, ndugu zangu Waislamu, ni wazazi. Wazazi wanachukua nafasi kubwa sana, auliya al-umur. Ya ayyuhalladhina amanu qu anfusakum wa ahlikum nara, enyi mlioamini okoeni nafsi zenu na muokoe nafsi za jamaa zenu na moto. Nafsi zenu ziokoeni kwanza na nafsi za jamaa zenu. Jamaa yako kama si mkeo na watoto wako ni nani tena? Wewe ni mas'ul. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Wewe usikimbilie kuwekea watoto wako wifi ndani ya nyumba, huna control. Usikimbilie kuwekea Netflix ndani ya nyumba na huna control. Usikimbilie kuwekea madishi ndani ya nyumba kisha tahabari huna. Hujui wanachotazama, hujui wanachoangalia. Vitoto vimebabaika maskini, waona vitu vya maajabu ajabu, yule na laptop yake kule, yule na pad yake kule, mama mwenyewe na simu yake, na wengine wanatazama vituko mbalimbali, na wewe hata habari huna. Wallahi utachomwa. Wewe utakuwa ni mas'ul na yale yote yanayoendelea ndani ya nyumba yako. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nataka uwe macho juu ya yale yanayotendeka. Sisi hatukatazi, hatusemi kuweka wifi ni haram ndani ya nyumba, maana kile ni chombo na ni technology Ambayo inaweza ikatumika kwa uzuri katika nyanja zote za kimaisha. Kwenye biashara inaweza kutumika vizuri, kwenye taalimu inaweza kutumika vizuri, kwenye mambo ya dini inaweza kutumika vizuri, lakini ni mpaka yule mtu mwenye dini. Tazameni ndugu zangu, mtu mwenye hamu ya dini, chochote anachokifanya kwanza ufikiria dini. Mtu mwenye hamu na dini yake na akhera yake na pepo yake, chochote anachokifanya, hata akiweka hiyo wifi utamuona nyumbani ana hadhari. Mke wangu mimi nimeweka hii, jambo la kwanza, watoto wangu wadogo hawa wasiwe na smartphone. Jambo la pili, ikifika baada al-isha eka off. Jambo la tatu, password asijue mwingine, mimi na wewe mke wangu, basi mtu mwingine asijue password. Jambo la nne, yani ataweka zile nidhamu, sababu yeye ana hamu, hataki kesho akafufuliwe yatakaofanywa na watoto wake, enda akahukumiwe yeye na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo wazazi ni lazima tusimame imara kwenye kulea watoto wetu. Wewe umuhimu wako katika jamii yako ni familia yako. Kama huulizwi kuhusu jirani, lakini utaulizwa kuhusu mke wako na watoto wako. Tuweni na hadhari juu ya mambo kama haya. Kesho kutwa ukifanya mchezo utamuona barobaro wako alegeza mkono barabarani. Ameyapata wapi? Unajua huko huko kwenye Netflix. Wewe hata habari huna. Binti yako kaingia na mwanamke rafiki yake, kumbe wanafanyana. Mtoto wako wa kike kila siku wenyewe wastadi chumbani, wenyewe wastadi chumbani, wewe una habari. Kumbe mmoja ni queen na mmoja ni king, na wote ni wasichana wako ndani, wewe hata habari huna. Wewe umekaa, mke wangu nishawalipia bwana, nishalipa ile wifi, wacheka furaha. Haya ndio wanaoendelea. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Na jambo la mwisho kabisa ni hizi taasisi. Kwanza hatuna taasisi sisi, na zilizoko ni kidogo, lakini ni jukumu la hizi taasisi, kama ni taasisi ya ilami, ni taasisi ya kibiashara, ni taasisi ya jamii, taasisi za haki za kibinadamu, zote ziwe na mchango katika kupambana na yote ufisadi ambayo yataharibu mujtamaa wetu. Wawe na mchango wao kuyazungumza, kuyafahamisha, kuyaeleza, kuyapinga. Tukiweza kushirikiana sote, mimbar zetu zikafanya kazi itakiwao, viongozi wetu kwenye barlamani wakazungumza itakiwao, muasasati zetu zote, taasisi zetu zikafanya kazi yake, wazazi majumbani, tutaweza kupambana na hili janga. Alal aqali kama haliishi, tutaweza kupunguza na kutoka kwenye yale majukumu ambayo yapo kwenye shingo yetu. Lakini tukinyamaza hatufanyi lolote, wallahi ni masul. Na ndugu zangu, heri tukose kila kitu duniani, lakini tubaki na dini, kwamba anayebaki na dini itamdhamini ile dini impeleke janna. Lakini tukamiliki kila kitu kwenye hii dunia, tukose dini, tumekosa kila kitu, na mashukio yetu ni jahannam. Mwenyezi Mungu atuongoze, atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Sallu wa sallimu ala rasulillah. Qala Allahu azza wa jalla, inna Allaha malaikatahu yusalluna ala an-nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidun Majid. وارض اللهم عن الصحابة رسول الله أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ودمر أعداء الدين، وانصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم ردنا إلى دينك ردا جميلا. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وارحم اللهم موتى المسلمين الذين شهدوا لك بالوحدانية. اللهم اغفر لهم وارحمهم واسكنهم في الجنة. وصل اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. وأقم الصلاة.